Music
Yeah. But ABBA Music na CMG.
Ndio.
Watu ambao wanajua vizuri historia ya mimi na Marioo wanajua kwamba katika hii industry nzima Marioo, mimi ndio nimeanza kuwa na Marioo kabla ya mtu yeyote kwenye hii industry. Hao watu wote walikuja baada ya mimi kupitisha kwamba tuna okay, huyu tunamuongeza kwenye timu, tunamuongeza kwenye timu. Sijui nani tunamuongeza kwenye timu, tunamuongeza. Ni mimi na yeye mwenyewe. Yaani yeye. Yaani yeye. Yaani hakuna mtu ambaye alikuja baada ya mimi kwa Marioo. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo tumeanza pale. Tumeanzia huko ambapo hamna mtu alikuwa anapajua. Kwa hiyo tumeanza, tumeenda, lakini mimi nikawa na ABBA Music. Marioo bado hakuwa msanii mkubwa, si ndio? Mpaka Marioo anakuwa msanii mkubwa, anakuwa na nguvu yangu mimi mpaka akasimamisha lebo yake Bad Nation. Kwa hiyo unaona Bad Nation iko kwenye umbrella ya ABBA Music. Unaweza kuona, unaweza kupata picha halisi kabisa. Umeona bwana, ni msanii ambaye ameshakuwa sasa hivi, anaweza kufanya vitu vyake. Umeona bwana. Kwa hiyo sasa hivi kama tumekuwa wote na hizi ni kampuni tofauti, we are business partners. Hivyo ndio vitu ambavyo tunavifanya, we are business partners. Kwa hiyo uko sahihi kabisa. Mimi sio manager wa Marioo, mimi ni baba wa Marioo. Kama ambavyo unajua, nimekuwa nyuma ya wasanii wengi sana katika industry ya Bongo Flava. Kwa hiyo sasa hivi nadhani ni muda wa mimi kuwa kwenye nyuma kwenye pengine kwenye watu ambao wanahitaji zaidi, undergrounds ambao watu hawajui. Kwa hiyo nimeamua kutia nguvu zangu sana huko. Lakini kujibu kuhusiana na ABBA Music, ABBA Music ni kampuni ambayo inajitegemea yenyewe, ni record label ambayo inajitegemea yenyewe, iko affiliated na label tofauti tofauti. Kama Marioo ni Bad Nation, Darassa CMG, Maua Sama naye pia hivyo anasema na Entertainment na vitu kama hivyo. So ABBA Music inafanya kazi na label tofauti tofauti, unaona vizuri, kwa sababu wao kila mtu ana label yake kama nilivyosema. Kwa hiyo yeah, hivyo ndo namna ambavyo nafanya kazi na kina Maua Sama na kina nani, kwa sababu hao wana lebo zao. Kwa hiyo lebo yetu iko affiliated na lebo zao. Mwanzoni sisi kama wafanya muziki, sisi kama wadau wa muziki, tulikuwa hatujui namna gani tunaweza tukapush muziki wetu ukaenda duniani. Tulikuwa tunafanya fanya muziki tu, unajua kwamba tunafanya, lakini the end of the day hatujui kwanza tunafaidikaje kwenye muziki. Unaona vizuri, muziki utatulipa vipi, lakini tunafanya vitu ambavyo tunakipenda. At the end of the day unakuta watu wanaishia katikati kwa sababu watu wengi hawajui wanawezaje kufaidika na muziki wao. So sisi, I mean, kupitia Africori kama ambavyo tumeelezea, ni watu ambao wameona sasa wainue, wa support labels, watie nguvu kwenye labels kubwa kama hivi na wasanii, ili kuweza kuona wasanii wanaenda far, unajua sio tu Tanzania, lakini wafanye vizuri Afrika kiujumla na vitu kama hivyo. Kama ambavyo amesema Mudi hapo kwamba Singeli ni muziki mzuri sana. Tunaona Singeli ndo inaweza kuwa identity ya Afrika, I mean, ya Tanzania, unaelewa vizuri. Lakini kwa sababu ya kutokuweza kuwa na nguvu ya kupush muziki wetu nje, tunaona inabaki tu kuwa muziki fulani watu wa hapa wanaudharau na vitu kama hivyo. Lakini sisi kwa kulitambua hilo, tumechukua Mfalme Ninja na tuta push kazi yake kwa ukubwa kabisa. Unaona, kwa hiyo sasa hivi Singeli tena duniani kabisa, unajua. Kwa yeah, hata mikataba ya watu wa Singeli, na kwa sababu tunaweza kuona sasa hizi kwamba kuna watu ambao walikuwa wanafanya Singeli wanaenda kuperform nje, nchi za nje, lakini kwa sababu ya elimu yao na wao ni watu wa masela masela tu, watu walikuwa wana take advantage, wanawatumia vibaya, wanaenda kwa wanafanya shows kubwa, watu hawalipi vizuri, lakini at the end of the day wao wanaangalia tu kwenye kufanya show, hawaangalii wanawezaje kupush huu muziki, au sio bwana, ukaenda kwenye ma platform tofauti tofauti ya kimuziki duniani na vitu kama hivyo. Lakini okay, sisi kwa kutambua hilo na kwa kushirikiana na Africori, tutafanya hiyo kazi, tutahakikisha kwamba Singeli inaenda sehemu yake inatakiwa kufika duniani, lakini pia wasanii wetu wengine akina Jaiva ambao wanafanya Afrobeats, wanafanya hip hop na watu wengine watafika sehemu ambapo inahitajika kwa kuwa na nguvu ya kampuni kubwa kama Africori nyuma yetu. Yeah. So yeah, nadhani sasa hivi kama kutakuwa kuna maswali yoyote tunakaribisha. Yeah. Sisi kwa kutambua kipaji chake na kwa kusema kwamba hatutopenda kumuona yeye kesho na kesho kutwa anafeli wakati ana kipaji kikubwa, sisi tumeona tunaweza tuka provide kitu ambacho ana miss kwenye kipaji chake, kwa sababu yeye miss kutokuwa na kipaji, ana kipaji kikubwa, lakini ana miss watu wa kupush kipaji chake kwenda sehemu. Kwa sababu sisi tumeona kwamba tunaweza kufanya hivyo, Kwa hiyo ndio maana tumesema okay, ngoja tufanye kazi kama Tanzanian Brothers, tupushiane kwenda sehemu.
Mwakilishi wetu hapa kutoka Africori, Adam Tyrant, amekuja kujumuika na sisi hapa leo kwa sababu alikuwa anataka tu aelezee kitu kidogo tu kwa ajili ya kampuni ya masuala ya distribution, jinsi tunavyofanya kazi nao kwa ukaribu na kwa ajili gani wao walituchagua sisi na sisi pia kwa ajili gani tuliwachagua wao.
But the ears and the eyes of these guys is really important for us as a company to partner with. So yeah, I mean, as we really take time and we are very selective about who we work with these days. Unfortunately, we can't take on everybody, but in terms of this record label, there is an incredible amount of talent that we see and potential, and it's super important for us to kind of prop up the community, the scene, parts of East Africa, and for us to take this music global.
Anybody. I agree.
His team here is a great team. And I think, honestly, we can really, really push the music here worldwide, as Adam has said. And that's something that's very, very close to my heart. I think our music needs to be heard worldwide.